Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mpango wa Taifa wa Damu Salama kanda ya Mashariki inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro na Pwani umesema uchangiaji wa damu unaofanywa na wananchi wa kujitolea umesaidia kwa kiasi kikubwa kujua maendeleo ya afya zao kutokana na kupewa ushauri nasaha kabla ya kujitolea damu. Afisa viwango na ubora kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama kanda ya Mashariki Bwana Ndeonasia Towo ameiambia Kurasa leo kwamba mpango huo umesaidia wananchi ambao walikuwa hawatambui kama wana magonjwa ya shinikizo la damu, homa ya ini na kujitambua na kuchukua hatua za haraka, na hivyo amewaomba wananchi kuwa na mwamko wa kuchangia damu.
Kwa kweli wananchi nawaambia kwamba uchangiaji wa damu ni jambo la muhimu sana. Uhitaji wa damu ni wa mtu yoyote, awe mgonjwa. Hata unavyotembea sasa hivi unaweza ukahitaji damu wakati wowote. Mahitaji ya damu yamekuwa ni mengi sana sasa hivi, iwe ni kwa ajali, iwe ni kwa ajili ya mama zetu wanaopata matatizo ya uzazi, kwa ajili ya watoto wenye matatizo ya magonjwa ya damu, labda sickle cell, leukemia, ndugu zetu wanaolazwa kule hospitali ya Cancer Ocean Road. Uhitaji wa damu uko juu sana. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wajitokeze kuchangia damu, kwa sababu wakati wowote, hata kama mimi ni mzima, lakini wakati wowote naweza nikawa ni victim wa kuhitaji damu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam imewataka wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo kutambua kwamba suala la uchangiaji wa fedha ya taka lipo kisheria na yeyote atakayekaidi atachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani. Mkuu wa idara ya uhifadhi wa mazingira na udhibiti wa taka kutoka halmashauri ya manispaa ya Ilala Bwana Abdon Mapunda ameiambia Kurasa leo kwamba kumezuka tabia ya baadhi ya wafanyabiashara kukaidi kutoa fedha kwa ajili ya kuzoa taka, jambo ambalo amesema halitakubalika na hatua dhidi watakaokaidi zitachukuliwa.
Kwa mujibu wa sheria za mazingira namba 20 ya mwaka 2004, lakini vile vile ikiongezewa na sheria ndogo ya halmashauri ya manispaa Ilala mwaka 2015, inamtaka kila mwananchi, mfanya biashara, mwenye nyumba na mwananchi yoyote ambaye yuko katika eneo la manispaa ya Ilala anapaswa kuchangia ada ya taka. Ada hii imejaribu kutenganisha maeneo na maeneo. Kuna maeneo ya kipato cha juu, maeneo ya kipato cha kati na maeneo ya kipato cha chini. Hao kuna gharama mbalimbali ambazo zimeainishwa na hiyo sheria. Swala la uchangiaji wa ada ya taka linamhusu mfanya biashara yoyote aliyopo katika maeneo ya mjini kati, kwa maana ya Kariakoo, Gerezani, Kisutu, Mchafukoge, Upanga na maeneo haya mengine yanayozunguka pamoja na hayo yaliyopo nje kuchangia ada hii ya taka. Anayekaidi hili anavunja sheria. Yeye ndiye anayezalisha taka, anawahudumia wananchi, anawahudumia wale anaotoa huduma. Wanapaswa wahakikishe kwamba wanachangia ada ya taka ili mazingira yawe safi. Kwa hiyo mtu yoyote asiyechangia ada ya taka, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mwananyamala jijini Dar es Salaam wameikumbusha serikali kwa mara nyingine kuhusu ubovu wa barabara ya soko la Mapinduzi ambayo imekuwa na mashimo na kusababisha ajali pamoja na foleni za magari mara kwa mara. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema mashimo hayo yamekuwa ndiyo chanzo kikubwa cha ajali na wananchi kugongwa mara kwa mara na vyombo vya moto kutokana na madereva kukwepa mashimo hayo.
Barabara hii mimi nilivyoiona ilivyo, kwa ugeni wangu uliokuja hapa toka juzi, ni mbaya sana, inahitaji matengenezo tena ya nguvu zaidi. Mimi ambacho nimeshuhudia mashimo, ndio nimeshuhudia mashimo ni mengi sana. Athari za mashimo ni ajali. Ipo itakuwa ajali nyingi sana, na magari hayaendi vile tunavyotaka sisi abiria.
Bwana, barabara hii ilifungwa kwanza, ikawa tunapata shida sana kupita mpaka tunazunguka kule mochwali kule ndio tunatokea kwa Kopa huku, ndo mfano kama unaenda Makumbusho kwamba barabara inatengenezwa, lakini mpaka sasa na ni juzi tu, lakini sasa hivi barabara imekuwa haifai tena.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi bomba na makini hapa EATV.